Tuwaheshimu kwanza, lakini tukawa tunatoka kwa kushtukiza ili tuweze kuwapata kwa kushtukiza. Lakini bahati mbaya matokeo yamekuwa sio mazuri sana, lakini niwapongeze vijana. Mechi ya kwanza, mechi ngumu, tunacheza na bingwa, nawapongeza sana vijana wangu.
Labda matarajio yenu ya baadaye ni nini katika mechi zijazo?
Tumeanza ligi na tuna michezo mingi inafuata, tunaenda kujiandaa na mchezo wa Jumamosi. Ina maana gani? Ni sehemu ya mchezo. Sehemu ya mchezo tuna mechi zaidi ya 34. Kwa hiyo ninakwenda kuandaa wachezaji wangu kuona hii mechi inaisha, tuendelee kuangalia michezo mingine inayofuata, na ninaamini kama tumeweza kucheza na bingwa katika kiwango hiki, wale wengine tunaweza tukawa na kitu kilicho bora zaidi ya hiki tulichokifanya.
Kumekuwa na desturi ya timu ndogo ndogo hizi kuzipania sana timu kubwa. Unaleta matumaini gani katika mechi zingine katika
Wachezaji wangu wa kupania, ila tulikuwa tunacheza kimkakati, tulipanga mipango kutokana na mbinu ambazo tuliwaona Simba namna wanavyocheza, tukapanga mkakati, lakini tunakwenda kwenye michezo mingine ambayo nayo tutaangalia kila timu tunachezaje nayo. Kwa naamini tutakuwa na matokeo mazuri.
Before the start of the game, we could only lose because the expectations for us were very high. Everyone expected an easy game. I told my boys yesterday and today, it's going to be a very difficult game, maybe the most difficult one of the season, because we have the first game in VPL and against Simba, so they will be motivated not 100 but 200%. They showed this today with an old-fashioned football, long balls, but effective. We had difficulties with their play, but in the end you win. And I told them also before the game, how you win today, I don't care, but you have to win. So they did their task, they win, we go home with 3 points. That's the most important for the first game of the season. They had a good start, points, maybe not in the play, but that's for next week.
Kwanza namtaka kumshukuru Mungu kwamba magoli matokeo ya 2-1 ya kimpira kabisa. Vijana wangu wamejitahidi sana, bahati kwa sio kwao, japokuwa wamekosa goli na wamenyimwa goli, mimi naweza kusema kwa sababu timu yangu ya nyumbani. Lakini nikizungumzia kuhusu kujipanga, ndio kwanza tunaanza safari ya kwanza. Kwa hiyo tuna timu mbili ambazo ziko hapa Premier League. Tumejipanga vizuri na tutafanya vizuri. Sikutegemea Ihefu kucheza kama ilivyocheza leo. Kwa na imani kwamba tutafanya vizuri. Na shida yetu kubwa kama sio kwenda kwenye ubingwa basi tu maintain timu zibaki.
kuondoka kwa timu ya Prison kuhamia mkoani Rukwa, labda imepunguza ari ya michezo katika mkoa wa Mbeya?
Hakuna athari yoyote mbaya, mtawanyo tu wa mpira, lakini vile vile kwamba Prison walipotuambia sisi wanaenda kukaa kwa muda wakirekebisha mafundi yao. Tuna athari yetu kubwa ni kwamba tunakosa sio kwamba hatuzungumzii mapato, tunakosa hamasa ya wana Mbeya, wanakosa mpira wao kwa sababu wana Mbeya ndio waliopandisha mpira Mbeya. Sasa kuhamisha timu inakuwa tatizo. Lakini nataka nichukue nafasi kwamba vile vile timu ya Ken Gold kutoka Chunya imenunua timu nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na timu nyingine daraja ya kwanza. Ngoja tupambane tuongeze timu kwa sababu tumekuwa na trend ya kupandisha timu kila mwaka toka